Sasa Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, na kama lipo basi lipo njiani laja. Kwa hiyo muda wote, saa yote unaweza likatokea kile kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumza mara kwa mara. Sasa bana, watu hapa juzi kati kuna mbingi zilitokea, wakajiuliza imekuwaje, nini tatizo? Watu wakawa wako njia panda, hawaelewi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea kati ya DJ7, DJ ambaye alikuwa anapiga ngoma akiwa jukwaani pamoja na msanii Harmonize akiwa na perform. Yani Harmonize akiwa na perform, basi tambua kwenye swala la DJ atakuwa ni DJ7, na lazima ukimuona Konde Boy jukwani lazima utamkuta DJ7 yuko mtamboni. Tulizizoea hivyo, aliandika mwenyewe pale yeye ni official DJ wa Harmonize kwenye ukurasa wake, lakini the end of the day watu wakaona ile official DJ wa Harmonize ikafutwa. Watu wakajiuliza vipi tena, kumetokea nini? Tuliona Jabulante ametoka, sasa hivi wewe kuna tatizo gani? Mara ukiingia kwenye page ya DJ7 ukimsearch Harmonize unakuta pale amemunfollow. Kuna SMS ambazo aliziandika juzi kati baada ya hizo mbinge za yeye labda kufuta ile kwamba ni official DJ wa Harmonize. Alikuwa kuna jumbe alikuwa anaziweka kupitia Insta story yake. Kuna moja ilikuwa inasema hivi: tunaumizwa na watu tunaowaamini, tunawaona ni marafiki zetu wa karibu, watu feki. Umeelewa? Alafu kuna ujumbe mwingine kuna siku aliandika marafiki wanafiki, ushauri mwingi, kumbe anamtaka mkeo. Sasa kuna hizi video ambazo zinamuonesha mwanadada Posh Queen yuko zake mbugani anaendelea kula good time, yani anaenjoy, bado anaendelea kula Christmas na mwaka mpya. Umeelewa vizuri? Yani Posh ameuanza mwaka 2024 kitofauti kabisa kwa kuwa vacation. Watu wakajiuliza Posh Queen yuko na nani huku? Na tunafahamu kwamba Posh Queen alikuwa na ukaribu sana na DJ7 na walikuwa wanahusishwa kutoka kimahusiano. Umeelewa? Sasa kuna hii video ambayo Posh aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anazungumza, lakini sauti ya kiume ambayo ilikuwa ilisikika hapa ni kama sauti ya Konde Boy. Kama unaifahamu sauti ya Harmonize vizuri, basi sauti lazima utakuwa unaijua ni sauti kama ya Konde Boy. Hatujasema kwamba ndiyo yeye, ila kama ya Konde Boy. Sasa ukiunganisha dot hapa kutokana na alichokiandika DJ7, mara huku Posh Queen amepost yuko mbugani, inasikika sauti ya Konde, mtu mbadi tembo, kunani tena? Huku DJ7 anakuambia kwamba marafiki wanafiki, ushauri mwingi, kumbe anamtaka mkeo. Sasa kwa hiki alichokiandika 7 kumunfollow Harmonize, kufuta ile official DJ wa Harmonize, mara huku tunaona Posh Queen yuko mbugani, alafu inasikika sauti ya kiume inafanana na jamaa ambaye alikuwa ndo bosi wake, alafu huyo bidada ambaye yuko mbugani ndo ilikuwa inasemekana kwamba DJ ndo alikuwa chumba wake na vitu kaa hizo. Sasa imekuwaje tena kwa sauti ya bosi kusikika kwenye hii video? Wewe hebu sikiliza hii video vizuri, alafu weka comment yako hapo niambie hii ni sauti ya Harmonize au ni aje ni aje? Na kama ni sauti ya Harmonize, je, bifu la Harmonize pamoja na DJ7 limesababishwa na mwanadada Posh Queen? Weka comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo.
It's fine. Tuchukue ya nyingine. It's fine. Tuchukue ya nyingine.